Jijini Nairobi tunakutana naye Karumba Ngatia akiwa amesongwa na mawazo. Ngatia anasema mkewe amekuwa akitumia bima yake ya afya ya kitaifa kulipia matibabu yake ya kusafishwa damu kila wiki baada ya kuugua ugonjwa wa figo yapata miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, alipigwa na butwaa alipohitajika kulipa gharama hiyo alipompeleka mkewe hospitalini hivi karibuni. Hii ni licha ya wao kujisajili katika mamlaka mpya ya bima ya afya iliyozinduliwa na serikali. Ni gharama ambayo anasema familia yake haiwezi kumudu.
Dialysis ni expensive. Ni 9500 Kenya shillings moja. Mke wangu anahitaji mbili. So hiyo ni 19,000 kila wiki. Na kuna wale wanahitaji tatu kwa wiki. So unaona hii kitu si cheap. Hii si kitu Mkenya wa kawaida hawezi afford, hata mimi mwenyewe siwezi afford.
Masaibu ya Ngatia ni sawa na ya wengi kote nchini waliotatizika kupata huduma za matibabu kufuatia kubatilishwa kwa bima ya afya ya kitaifa. Serikali inasema hizo ni changamoto zilizotarajiwa katika kipindi cha mpito, ila wataalamu wengi wanatofautiana na kauli hiyo. Daktari Chibanzi Mwachonda, katibu mkuu wa zamani wa muungano wa madaktari nchini, anailaumu serikali kwa kufeli kujiandaa ipasavyo kwa mfumo huo mpya.
Ukiangalia wanasema kwamba hospitali zimepewa contracts. Hospitali hazina contracts za kuendelea na SHA. Hospitali contracts walizonazo ni zile za NHIF. Kwa hiyo contracts hazijafanywa. Utoe huduma lakini hujui nani anakulipa. Kwa sababu NHIF unaambiwa NHIF tushazika, tuko SHA. Kwa hiyo transition imekuwa mbaya, transition haijafanyiwa kazi vizuri, hawakujitayarisha. Ni kama kuchukua matatu hapo usimamishe, waambia tu tunakwenda town, tunakwenda mjini, toeni pesa, alafu gari isipokuwa haiendi mnaambiwa msijali tutakwenda. Si mmetoa pesa tutakwenda. Ndio hivyo.
Chini ya mamlaka hiyo mpya ya afya, Wakenya ambao wana ajira watatozwa kiwango cha asilimia 2.75 ya mshahara wao kila mwezi, huku wasio na ajira rasmi wakitozwa kulingana na uwezo wao. Kiwango cha chini kabisa cha kodi kitakuwa shilingi 300 kwa mwezi. Serikali inasema inalenga kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wake wote bila kubagua hali yao ya kiuchumi. Rais William Ruto anasema hii ni miongoni mwa malengo makuu ya serikali yake.
If we can solve this question of health,
Tukiweza kutatua hili suala la afya, basi tutakuwa tumetatua mojawapo matatizo makuu ambayo yamekuwa yakitutatiza kama nchi.
country.
Kwa mujibu wa serikali, mojawapo ya sababu za kubuni mamlaka mpya ya bima ya afya ni kuiwezesha kupunguza ufisadi unaodaiwa kukithiri katika bima iliyokuwepo. Daktari Mwachonda anatilia shaka azma hiyo.
Swali ambalo utajiuliza kama wewe ni mtu unayefikiria na kutafakari ni kwamba ufisadi ni watu ama ni NHIF? NHIF ina watu. Kwa hiyo ufisadi kwanza ni watu. Na ufisadi wenyewe sio watu wa chini ama sio tu wafanyikazi. Viongozi katika serikali wengi tumeona wamekuwa katika kesi za ufisadi katika NHIF.
Mchakato wa kubuniwa kwa mamlaka mpya ya bima ya afya imepata pingamizi kali kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta ya afya nchini wanaodai serikali haikuzingatia maoni yao. Awali, Mahakama Kuu ilisimamisha mchakato huo na kuilazimu serikali kukata rufaa iliyoruhusu kuendelea. Licha ya kuzinduliwa kwa mamlaka hiyo Oktoba mosi, muungano wa madaktari nchini tayari wameitaja kama meli inayozama, huku wanaharakati wakirejea mahakamani kuupinga.